Muungano wa makasisi hapa nchini tawi la Mombasa kupitia kwa mwenyekiti wa kitaifa Askofu Hudson Ndeda wamelaani vikali vitendo vinavyoendelea Shakahola, wakitaka serikali iwache kuwasukumia lawama kuhusu sakata hiyo inayomhusisha mhubiri tata Paul Mackenzie.
We want to repeat that we don't agree with what happened at Shakahola. That was wrong. We condemn those actions. People didn't have to lose life. And it is time maybe the government needs to up their game, because you cannot blame that on the church. That was a security lapse. The government needed to have known that something is happening in Shakahola. So that is not a mistake from the church side, because we are not security organs.
Tunajua kwamba walioathirika sana hata upande wa Shakahola walikuwa ni kina mama na watoto. Tunajua jambo hilo na sisi inatuumiza sana, kwa sababu mama na mtoto ni mtu ambaye huwezi kumtenganisha. Na tunaona ya kwamba wamama wengi wamekuwa wakinaswa katika mambo ambayo ni ya uongo kwa sababu ya hali fulani tu ya matatizo ambayo kina mama wamekuwa wakipitia, pengine ya shida pamoja na watoto wao.
Vile vile wameinyoshea serikali ya Mombasa kidole cha lawama kwa kile wanachodai ni kunyimwa uhuru wa kufanya mikutano ya Injili.
The county government should understand that power is very temporal. They can only oppress us because they have power, but they will meet us in 2027, and we would want to have leaders who will respect the church and who will give us the space to do what we are doing. We do worship. We do pray and serve God. Does it mean the county government is against prayers? Is against people who are worshiping? That is how it is looking like. They should stop regulating church on everything. They want to close the mouths of the church. They should tell us whether they don't want to hear the gospel anymore. Because how then will we preach the gospel if we don't use the sounds we have? The county government of Mombasa is harassing the church in terms of doing crusades. When pastors are doing crusades, they harass them, they ask for NEMA permits and all that. That is fine. But then we are asking, when we get the NEMA permit, it is not noise. When we don't have the permit, the county government says we are making noise. So is it money they are looking for from the church, or is it about noise?
Kwa sababu ya swala la Shakahola, sasa wachungaji wasizuiliwe kufanya mikutano ya Injili, wasizuiliwe mikutano yao ambayo wanafanya, kizingizio kikiwa kule Shakahola yale ambayo yalifanyika. Kwa hivyo hiyo pia Mombasa County Government tunaisii ya kwamba iheshimu kanisa.
Aidha, wameitaka serikali kuwapatia fursa ya kujidhibiti, wakisema wanao uwezo mkubwa kukomesha vitendo potofu vinavyoendelea makanisani.
It is very difficult, very difficult for the government to think that they will be able to know false prophets and understand them and eliminate them from the society. But if we have self-regulation, we are sure the government, no rogue pastor, no false prophet will have to operate in Kenya, because we will not allow them.
Kile ambacho tunasema ni kwamba tuachiwe ile nafasi ya self-regulation na tutaweza kukomesha mambo fulani ambayo yanafanyika. Sisi tunajuana kama kuna mtu ambaye si wa sawa ama mtumishi wa Mungu ambaye ameanza kufanya mambo ambayo si ya sawa, sisi tunaweza kumjua. Tuko na uwezo wa kiroho wa kutambua kile ambacho si cha sawa. Kwa hivyo tunaitisha self regulation.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.